Jambo la kwanza ni kwamba swala zima lilikuwa kumjadili Juma Magoma, kwa nini akaongea na vyombo vya habari, lakini katiba imewabana. Na jambo la pili ni kumjadili GSM, tajiri wa Yanga, kwamba kwa nini pesa zinazolipwa mishahara, zinazolipiwa hoteli na za usajili analipa yeye mwenyewe. Kitu kikubwa kinachotakiwa kwamba pesa zote anazotaka kutoa basi zipitie kwa uongozi. Wanataka kulazimisha hicho kitu, na hayo yote yanatokea baada ya mkuu mmoja wa serikali wa mkoa wa Dar es Salaam ndiyo anayewatumia hao viongozi wa Yanga, wanatumika. Umeelewa ndugu?
Wanatumika vipi?
Kutumika ni kwamba huyo mkuu mmoja wa Dar es Salaam yeye yuko mapenzi yake yako Simba. Kwa hiyo kuwepo kwa Gharibu pale GSM ndani ya Yanga kunawapa matatizo makubwa sana wao. Kwa hiyo nia na madhumuni ni kwa GSM akae pembeni, ikiwezekana atangaze.